Kasumulu TV.
Polisi Kyela wapo. Vigelegele na shangwe kubwa wakati polisi Kyela wanakuja. Vigelegele vingi sana sana sana. Ehe. Polisi hao.
Wanafunzi safi! Amani ipo haipo? Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Inspector Nicholas Charles Tiba. Ninamwakilisha mkuu wa polisi wilaya, lakini pia ninamwakilisha afisa mkuu wa polisi jamii wilaya ya Kyela, ambao wote wana dharura. Lakini kwanza kabisa naomba niseme machache tu. Jambo la kwanza niwakumbushe jukumu la msingi la jeshi la polisi. Jeshi la polisi lina jukumu kubwa moja tu, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi na amani na utulivu. Kwa hiyo basi kazi yetu sisi ni ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Na moja ya mambo ambayo yamezungumziwa hapa, nimefurahi sana MC ulichosema kwamba wanafunzi au vijana wanalo jukumu kubwa la kudumisha amani. Kwa hiyo bila amani hakuna kitakachoendelea. Bila amani darasani hatuwezi kwenda, bila amani kanisani hatuwezi kwenda, bila amani hatuwezi tukafanya mizunguko ya aina yoyote, uhuru tutakuwa hatuna. Kwa hiyo basi mimi natumia neno moja kwamba vijana mlioko hapa sio taifa la kesho. Mimi nasema vijana ni taifa la leo, kwa sababu mkiichafua amani nyinyi vijana mlioko hapa, maana yake ni kwamba mambo yote ambayo mnayafanya kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye yatashindikana. Kwa hiyo hatutakuwa na taifa lililo safi kwa miaka ya mbeleni. Kwa hiyo ninawasisitiza sana kwamba tudumishe amani, tuendelee kufurahi, tufanye mambo yetu kwa uhuru pasipo kushawishiwa na mtu mwingine yoyote kufanya vurugu. Jambo la mwisho ambalo nawaomba, ninaomba ushirikiano na jeshi la polisi. Yeyote yule anayekuwa na taarifa za uhalifu mahali popote, sehemu yoyote, asisite kutoa taarifa kituo cha polisi. Na ninaomba niache namba yangu ya simu, kama kuna tukio lolote la uhalifu, kuna mhalifu sehemu fulani, basi tupate hizo taarifa kwa ajili ya kuzifanyia kazi, tuhakikishe kwamba Kyela inakuwa ni amani muda wote. Wanafunzi safi! Namba yangu ya simu ni 0754 55 13 94. Ninawatakia kila la heri, tuendelee kudumisha amani ili maisha yaendelee. Asante sana.
Jamani, makofi.
Kasumulu TV.